Ngoma yake mpya hivi karibuni inayofahamika kama Nitalia. Mzee wangu vipi?
Bwana, safi sana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nyamwezi.
I'm good.
Miwani kubwa nini, naona Nyamwezi midoli. Sasa nini ndo mnatakiwa muwe hivyo?
Wasanii inabidi uwe na ubunifu kidogo. So kama unavyoona kuna msanii yote ambaye anaweza kufanya kama mimi. Lakini pia hii ni kwa sababu ya uongozi wangu wa Hedia Records, unajaribu kuhakikisha muda wote niko bora. Yeah, for sure.
Trevano, hongera sana. Nimepata nafasi ya kusikiliza wimbo wako mpya ambao umewachia Nitalia kupitia YouTube channel ile siku ya leo ambapo umeweza ku drop. Nataka nifahamu kwanza kwa nini wimbo huu umetoka siku ya leo, la kwa sababu niliwahi kusikia challenge nyingi na kuona huko nyuma kitu kama hiki. Nataka kufahamu ilikuwaje situation hiyo mpaka ikaja kutoka siku ya leo.
Nafikiri huu ndo umekuwa muda sahihi ambao ulipangwa na uongozi wangu. Lakini pia watu walizoea kusikiliza kipande kifupi tu tulikiachia TikTok, unajua. So huu ndo wakati sahihi wa kuwaonesha watu kwamba wimbo wetu umetoka, lakini pia uongozi wangu ulipanga tarehe ya leo wimbo uweze kuachiwa. Yeah.
Okay.
Sure.
Uko chini ya uongozi gani? Kwa sababu tangu umeanza kusema uongozi wangu, uongozi wangu, uongozi wangu, sijakaa baba ndo anakuongoza. Ni uko chini ya uongozi gani?
No. Kiukweli nipo chini ya kampuni inaitwa Hedia Records. Ya, hawa ni watu wa ukweli, ndo watu wangu ambao niko nao muda wote, na meneja wangu anaitwa Simba wa Morogoro.
Ndo meneja yako? Na yeye ndo kiongozi wa kampuni?
Ya, huyo ndo. Hapana, yeye ni kama manager, lakini kuna mabosi ambao wapo. Yeah, sure. So tungepata nafasi ungewaona, wangeongea, lakini kwa siku ya leo hatuko nao, ila Hedia Records, yeah, niko hapo.
Trevano, uko chini ya Hedia Records kimikataba, uko chini ya Hedia Records kwa maneno tu kwamba sisi tunaongea au ikoje?
Hii ni timu yangu ya ushindi. Hawa ni watu wangu ambao niko nao karibu muda wote. Yeah.
Kwa maana kuna mikataba kimaneno tu, kwa sababu watu siku hizi wanasainiwa na mikataba, wengine wanakaa tu wanafanya kazi tu.
Kila kazi ina plani na kila kazi ina wasifu wake na wazifu wake. So hawa ni watu wangu ambao nimesaini nao kabisa. Yeah, for sure.
Wasanii mnaposaini mikataba madili kama haya, mnapoanzia hapa mpaka kufika sehemu kubwa mmeshatoboa. Watoto wa kijanja siku hizi wanasema mnajisahau. Sasa hivi mdogo unapatikana kirahisi, ukishakuwa mkubwa unajisahau, simu hazipatikani tena, mambo yanakuwa mengi. Kwako umejipanga vipi kwenye kuhakikisha kwamba hauonekani kama wengine ambavyo wamekuwa wakizoeleka?
Nafikiri sina mazungumzo sana ya kuongea, lakini kwa upande wangu mimi nafikiri kwa sababu mpaka unaniona hapa na mikataba mizito. So siwezi kuescape mikataba kwa sababu ni kitu ambacho kitanifunga. Yeah, so niko na mikataba mizito na siwezi kuescape.
Point yangu ni kwamba mashabiki kuwapata nyinyi pale ambapo mnakuwa hamjatoka ni rahisi, na kukuona wewe kufanya naye kwamba challenge ni rahisi, hata kupiga naye picha. Pale ambapo mnakuwa mmetoka na kufahamika, mmekuwa wakubwa, ni ngumu sana nyie kupatikana na kuonyesha respect kama mlikuwa mnaonyesha zamani. Kwako wewe umejipanga vipi hilo kwenda kwa mashabiki zako?
Inategemea kwa sababu sometimes sio kwamba nawakataa mashabiki. Inawezekana labda niko busy, labda na kazi. Unajua tofauti ninapokuwa sina uongozi, sina chochote, na kuwa na muda mwingi sana, lakini unapokuwa na uongozi kuna mipaka, kuna mipango. So sometimes inabidi niwe busy kutokana na uongozi wangu, labda umeni target labda kwa muda huu labda niwe nafanya kitu fulani, unajua muda huu, yeah, sure.
Kazi za bana.
Kwa hiyo unakosa ile timing labda ya kukaa na washikaji kufurahi. Yeah, kwa
Hapa hapa kuna kazi nimeona juzi Diamond Platinumz akizungumza hilo kuenda kwa Watanzania kwamba wafanye kazi, wapambane. Umelisikia hili naamini, kwa sababu wewe ni msanii na unafuatilia hivyo vitu. Kwako hilo litafsiri vipi kama kioo cha jamii kuongea maneno kama yale kwamba Watanzania wafanye kazi, waache kulalamika?
kwamba Of course hayo ni maono ya Diamond Platinumz, lakini pia mimi naweza nikachangia chochote. Issue ya kufanya kazi ndo msingi ambao unaweza kumuinua kila Mtanzania. Unajua kazi ndo iliwafanya Wachina pia wakafika pale walipo. Yeah, kwa hiyo issue ya kufanya kazi mimi siwezi kukaa upande wa ujinga. Lazima kila mwananchi afanye kazi. Yeah, hiyo iko sawa.
Kwa tafsiri yako mumeungana na Diamond Platinumz.
Of course ni pointi kuwahamasisha watu wafanye kazi ni pointi, ni kitu kikubwa kwa sababu kuna vijana ambao wamekaa hawachangii chochote kwenye manufaa ya taifa. So issue ya kufanya kazi ni issue kubwa, so lazima nichangie, yani lazima niwe upande wa Diamond.
Tuhame kwenye kazi tuje kwenye mikataba ambayo umeniambia hapo awali umesaini na mkataba wako ni mkubwa. Kunakuwa na malalamiko pale ambapo wasanii wamesainiwa na kuna mikataba alafu wakatoka kuondoka sasa na kama washajipata. Tumeona, tumeshuhudia Mbosso, malalamiko ni mengi yameshatokea kwa biashara mpaka na Diamond, Harmonize tushashuhudia hivyo. Tumeshuhudia pia Richie alivyoondoka, Mavoko safi pale. Kelele ni nyingi sana kwenye masuala ya mikataba, asilimia na vitu kama hivyo. Ulisaini mkataba kwa fikra gani? Kwa maana kwamba mimi naenda kufanya kazi lakini kwa sababu sijatoka ndo maana nimesaini. Kwako ilikuwa ni vipi kwenye masuala ya mikataba? Umejipanga vipi kwenye kuchomoka? Sio tukaanza kuona unalalamika tena Trevano, mimi bwana, mimi nimedhulumiwa milioni 400 yangu.
Of course kwa upande wangu mimi sina mashaka na uongozi wangu, ni watu ambao wanajitambua, unajua. Ni watu ambao wako serious, wamepanga kufanya kitu fulani, na ni watu ambao ni wapambanaji, wanahitaji kufika sehemu fulani. Kwa kupitia Hedia Records naamini nitafika mbali kwa sababu niko na watu ambao wao pia wanahitaji kumove. So Hedia Records nimejipata hapa, niko na watu sahihi, sidhani.
Huwezi kukimbia kimbia.
Sidhani.
Sawa, Trevano, ngoma yako YouTube ndio ngoma yako ya kwanza. Mimi nimeshuhudia umeiposti pale. Ni ngoma ambayo umeanza na audio ukaja na video. Video ni kali sana kwa upande ambao nimeutazama mimi kwa upande wangu.
Yeah.
Trevano ana mipango gani kutoka hapa kwenda zaidi? Uongozi una mpango gani kutoka hapa kwenda zaidi kuhakikisha Trevano anakuwa mkubwa zaidi na kufanya collab na wasanii wakubwa kina Marioo, Diamond kama hivyo, Ally Kiba, mipango ni ipi?
Mipango ninao mikubwa, lakini uongozi wangu una mipango mikubwa. Lakini pia kwa muda huu tunaiacha Nitalia kwanza tuone itafikia wapi, lakini baada ya Nitalia tutaleta kazi nyingine, lakini pia nafasi iko wazi kwa msanii ambaye anahitaji labda collaboration, lakini kwa upande wangu mimi sifikirii kwa sasa hivi kufanya collab kwa sababu nahitaji kumove mwenyewe kwanza mpaka nitakapoaminisha Watanzania kwamba yes, of course. So kwa sasa hivi hatuna nafasi ya collab, yeah, sure.
Hamna nafasi ya milango imefungwa.
Hapana, hapana.
Mpaka ufike sehemu
Mpaka kuna namna ambavyo tumeplan mimi na uongozi wangu wa Hedia Records tufike sehemu fulani, hapo sasa tunaweza tukafanya collab.
utapiga collab. Hivi imekuhitaji lebo kama Kings Music, imekuhitaji lebo kama Wasafi, Konde Music Worldwide wakuchomoe pale Hedia Record, inabidi walipe milioni 100 ngapi kwako?
Hilo swala inabidi waongee ofisini wenyewe. Unajua mimi siwezi kuongea mambo yote.
Lebo gani kwako unaipenda utamani kwenda kufanya kazi ukiachana Hedia?
Mimi nashukuru kuwepo Hedia Records, ni sehemu yangu ambayo imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia mengine zaidi ambayo
Lebo unaipenda?
lebo nayoipenda kiukweli, Hedia Records ndio lebo ambayo imenitoa mimi kwenye chaka, unajua kufanya mpaka Watanzania wanifahamu. So mengine zaidi labda kuhusiana na kazi zangu, naweza kaongea meneja wangu Simba wa Morogoro.
Hivyo Wasafi wamekuja na milioni 200, wamekuja na B moja, tunakunyofoa sisi pale yako 500, uongozi tunawapa 500 Hedia, utabaki.
Of course hiyo ni opportunity, lakini pia siwezi kutoka tu, unajua lazima uongozi ukae chini ujue namna gani ambavyo wanaweza wakaongea labda na media na lebo kubwa kama hiyo. So kama uongozi wangu utasema hapana, mimi siwezi kufanya chochote. Yeah, for sure.
Sawa. Trevano, umeoa, una mpenzi?
Hapana, sina chochote hapo.
Kwa nini?
Nafikiri labda muda wangu haujafika.
Umri huo
Yeah, for sure, niko busy sana.
na kazi.
Yeah, Watanzania wananihitaji kuliko mpenzi.
Wapenzi wa watoto wa kike wanakuona huko sasa hivi, washaona umetoa video, umetoa kichupa kikali, wanavutiwa na wewe, ma ex wanataka kurudi sasa. Unafungua mlango huo kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi sihitaji nafasi ya uhusiano kwa sababu nafikiri niko busy sana, naweza nikampotezea muda mtoto wa watu. Yeah.
Wanasema trending issue stories, kuwa na mwanamke, nyumba nzuri, gari nzuri zinafanya msanii kukua. Kwako ulioni?
Yes, of course, lakini nafikiri uongozi wangu itakapofika muda utanipatia chochote ninachohitaji. Naamini uongozi wangu wa Hedia Records unaweza ukanipa chochote ninachohitaji maishani mwangu.
Tupe ladha kidogo tupate kusikia Nitalia, alafu tufanye mengine.
Okay.
Ukitaka vya kuchezea sema nitakuletea, hisia zangu kizichezea hapo tanikosea, hisani ya penzi langu pokea, kwa kunipenda mpaka unanipendelea, nakupenda mpaka nakupendelea, si ndo maana nimekuzoea. Ah, basi baby nikisi tena, si ndo kuna watu wanaumia, kumbe kuna watu wanaumia, na mbona watadedi kichwa kichwa kingia, penzi so la kupapasia, vibalikalikatiya.
Sawa, Trevano wanakupata vipi kupitia mitandao ya kijamii huko, wakutafutaje? Tumalize.
Dunia nzima inanifahamu kwa jina la Trevano. Yes, popote unaweza ukasearch Trevano, nafikiri ni mmoja tu, hakuna mwingine.
Yeah. Shukrani sana.
Bwana, nafurahi sana kuwa hapa.
Nikuulize swali.
Yes.
Yani labda wewe unazungumziaje kiki? Maanake inaonekana kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava wanaonekana kama wanapenda sana kutengeneza kiki ili wanaona kama kazi zao zinaenda. Wewe unaamini katika kiki, labda kama umetoa ngoma hii umeshindwa kutoa hata kiki, au una msimamo gani juu?
Swali zuri kwanza, lakini pia mtu ambaye anafikiria kufanya kwenye kiki, nafikiri anafikiria kuhusu kupushi mziki wake. Lakini kwa upande wangu mimi mziki wangu unatosha kabisa. Sidhani kama nahitaji kiki kwa sababu ninafanya kitu ambacho watu wanahitaji. Yeah.
Sawa. Kama nataka nifunge kaka nionekane.